Bima Pub, urahisi wa maisha.
Kwanza nitumie nafasi hii kupongeza sana uongozi wa Yanga kwa sababu ni kwa kweli wanaendelea kuthibitisha kwamba wao ni viongozi wapenda mabadiliko na ambao wanaleta mabadiliko yanayoonekana. Hili la kwanza. Lakini la pili, nitumie nafasi hii kuwapa pole sana wenzetu wa upande wa pili watani. Kwa kweli tano zile nyingi sana. Kuna mtu mmoja anasema kama uamini kwamba zile tano nyingi basi zigeuze kuwa chapati, ndio utaweza kujua kwamba tano ni nyingi kiasi gani. Lakini yale ni matokeo ambayo naweza kusema kwa namna moja nyingine yanatokana na uwekezaji mzuri na wenye umakini hasa katika eneo la kusajili. Kwa sababu mpira ulivyo, mpira wa leo sio tu hela. Unaweza kuwa unatoa hela nyingi kama wenzetu wanasema wametoa hela nyingi sana zaidi ya bilioni 20 kusajili, lakini kikosi cha bilioni 20 hakifanani na kile. Unaweza ukafungwa, lakini kufungwa unaweza ukafungwa magoli lakini ukaonesha mchezo mzuri. Sasa wenzetu wale hata huo mchezo mzuri umewashinda. Haya yote ni kwa sababu hakuna timu nzuri, hakuna umakini. Lakini kwa upande wa Yanga nimeona timu nzuri sana, timu iliyojipanga vizuri, lakini timu ambayo inafundishika, inaelekezeka, lakini pia wachezaji wenye hari ya kusema kwamba tunataka matokeo na tukayapata.
Waliunda kamati.
Ule kamati ni siwezi kusema lugha mbaya, lakini ni make sijajua lugha nzuri itakuwa ni ujinga au wehu, kwa sababu uongozi ndio umekabidhiwa dhamana. Simba wamempa dhamana Bwana Mangungu ili asimamie timu kama ambavyo pia huko kwenye bodi ambayo ndio nafikiri ndio bodi ya ushauri yuko Bwana Try Again. Kwa hiyo kusema kwamba mnaunda kamati ili iweje, mpate nini? Ile ni jambo la ovyo sana. Na mimi nasema mpira wetu kama hatutabadilika tukaacha ubabaishaji tutakwenda pazuri. Lakini kama tutaendekeza ubabaishaji wa namna ile hatuwezi kufikia malengo. Na ndio maana hata wakati mwingine kuna hayo mambo ya kushauriana, ndio watu mnashauriana hata vitu ambavyo vya ovyo kabisa, na kuamini kwamba mpira wa leo unaweza ukachezwa kupitia uchawi. Wakati mwingine mnaamini mpira wa leo unaweza kuchezwa kwa kupitia mazingaombwe ambayo hayapo. Huwezi kuniambia mimi qualities kama za kina Aziz Ki, za kina Maxi, za kina Pacome unahitaji uwaloge. Yaani kama unahitaji uwaloge, nadhani nchi hii bingwa wa ligi miaka yote ingekuwa anatokea Sumbawanga. Kwa sababu huko ndio ambapo kila mmoja anapasifia kwa uchawi. Lakini katika maana ya football, football haiko hivyo. Football ni mchezo wa wazi, mchezo ambao mwenye kipaji anaonekana, asiye na kipaji anaonekana.
Unadhani Simba waliwadharau Yanga?
Hapana, Simba kudharau Yanga hilo sidhani kama ni sababu, lakini la msingi zaidi kwa sababu bahati nzuri zaidi kwa wanaojua mpira. Mimi binafsi yangu sizungumze kwa sababu napenda Yanga, lakini kwa takriban miaka mitatu sijawahi kuiona timu nzuri ya Simba, to be honest. Naona tu timu ambayo wachezaji tu wameunganika unganika 11 wanacheza mpira, lakini kusema kwamba kuna timu kama timu sijaiona. Kwa hiyo hata mwaka huu kwa mfano, hata tukizungumza kwenye ile mechi ya nini ilikuwa Ngao ya Hisani iliyofanyika Tanga, ni wazi kwamba tu bahati haikuwa upande wa Yanga, lakini kusema kwa maana ya mpira Yanga walidominate kila kitu, lakini tu walikosea kwenye upigaji wa penalti na ndio ambao wakapata ushindi. Lakini jana imeonekana wazi kwamba anayejua mpira anajua tu na magoli, kwa sababu Yanga walipokuwa Tanga siku ile hawakujipa nafasi ya kufunga, lakini jana wakasema sasa tukafunge na magoli yameonekana. Kwa kweli ninasema watu wa Simba, ushauri wangu watulie, wajipange upya kwa sababu wanasema kwamba kuvunjika kwa nini sio mwisho wa uhunzi. Kwa hiyo naamini kabisa kwamba mwakani huenda wanaweza wakarudi vizuri baada ya kusajili, lakini mwaka huu kwa sababu hii ndio mechi ya kwanza wamekula tano, nadhani mechi ya pili inaweza kawa mbaya zaidi.
Tano zimekaa miaka 11 walizofungwa Yanga. Unafikiri tano hizi zitadumu miaka mingapi kwa jinsi unavyoona Simba inavyojiendesha?
Kwa Simba hii labda sijui kama watamkubadilika kesho, lakini anaweza kuchukua miaka 100 kwa sababu hapa katikati wanaweza kuchukua tena tano nyingine, kwa sababu matokeo ya juzi ya Yanga haya ni wazi yana reflect kile ambacho sisi wengine wapenda mpira au tunaweza kusema labda tunaufahamu kidogo mpira tulikuwa tunayaona. Yaani mimi binafsi yangu naweza kusema inaweza isiwe lugha nzuri sana. Of course sikutarajia kufungwa Simba goli 5, lakini ni kwamba Simba kufungwa na Yanga ni jambo ambalo nilitaraji kwa sababu sioni ubora wa Simba kwa kipindi cha sasa. Lakini tunapokwenda kwenye mashindano ya kimataifa, Mimi sana sana napenda tunawaambia Simba kwamba wanabidi wajitahidi sana. Wajitahidi sana. Na Yanga of course timu nzuri wanayo, timu yenye matumaini, lakini pia nao niwaambie nao wasijiamini sana. Kwa sababu kwenye mashindano haya wanajua kila mtu anakuja na formula yake. Wanasema mifumo yake. Kwa hiyo unaweza ukajiamini sana kwamba na timu nzuri ukashindwa, au unaweza ukawa na timu nyonge watu wakakudharau ukaenda ukashinda. Kwa hiyo kwangu mimi kwa upande wa Simba nadhani wanatakiwa wafanye maandalizi makubwa sana, kwa sababu matokeo ya juzi kwangu mimi ninavyofahamu Simba tokea mwaka jana, mwaka juzi na mwaka huu, ninaamini kwamba ni matokeo ambayo hayana ukakasi. Ni matokeo ambayo walistahili kupata. Kufungwa goli 5, lakini jambo kubwa ambalo mimi sikulitaraji ni kufungwa ze goli kwa wingi ule. Lakini kwa Yanga wasiamini kwamba kumfunga Simba goli 5 ndio kwamba wamefanikiwa sana. Hapana, wanatakiwa wajiandae ili waweze kuona kwamba sasa wanajipanga vipi kwa ajili ya mashindano ya mbele, kwa sababu timu wanazoenda kucheza nazo sio timu ndogo. Unazungumzia Al Ahly, ni timu ambayo unaweza ukaidharau kwamba mbona imetolewa juzi na Wydad, lakini ni timu kubwa, ni timu ambayo inabadilika mara kwa mara. Lakini pia tumeshuhudia hata mechi ya juzi wamecheza watoto wengi, watoto wadogo wa under 21, wamecheza wengi na wameonyesha ushindani na uwezo wa kucompete. Na kiukweli ni kwamba ukiangalia Al Ahly ni timu ambayo sasa inabadilika. Inabadilika kwa maana wana phase out wale ambao ni watu wenye umri mkubwa na wanaanza kuintroduce young bloods ambao zinaenda kupambana kwa ajili ya kurestore heshima ambayo inaonekana kama inataka kupotea Afrika.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.